Shabiki maarufu kabisa hapa nchini Tanzania. Bila shaka kama unafuatilia mpira wa miguu hapa nchini Tanzania utakuwa unamfahamu yeye, anaitwa Malaika wa Simba. Tumemtafuta, tutaka kuzungumza naye mawili matatu kutokana na kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Esperance de Tunis dhidi ya wenyeji Simba, ambapo mchezo huo ulitoka kwa sare ya mabao 2-2, lakini kulikuwa na matukio kadha wa kadha hapo. Tunataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake. Kwanza tukio la mwenyekiti wa Simba kupigwa kibao na shabiki, lakini pia mtazamo wake kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba. Pia tutazungumzia mchezo wa jana. Tukianza na mchezo wa jana, unafikiri mlikwama wapi kama Simba?
Mkwamo wetu ni ule ule, yaani aina ya mkwamo wetu sisi haujabadilika bado, yaani mkwamo wetu ni ule ule na unaendelea kubaki kuwa ni ule ule. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna tunavyocheza Simba. Simba tunacheza, lakini hatuchezi kama ni timu ambayo kwamba kuna kitu kinahitajika. Kwa hiyo tunacheza tu mchezo mradi kwamba tutimize wajibu basi, lakini hatuna mbinu na mpango mwingine zaidi ya kucheza mchezo. Jana mmeona jana tumeweza kushinda goli, kutangulia goli mbili mpaka dakika 60 tuna goli mbili katika mikono yetu, lakini tuko nyumbani katika uwanja wa nyumbani. Cha kushangaza zaidi, wanasema Simba bado inaendelea kutushangaza na mashangazo yetu ni makubwa kweli kweli, yani zile historia za mitume, zile historia za manabii mbalimbali katika hii dunia, sasa kila kukicha zinaenda kuonekana kwenye klabu ya Simba. Tunaongoza goli mbili dakika 60, dakika 82 goli zote zimechomolewa, dakika ya 90 jamaa anapata penalty. Yaani kuna baadhi ya mambo ukikaa kujaribu kuangalia klabu ya Simba namna mwenendo wetu inachosha, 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 inachosha. Ila mimi kila siku nasema Simba haina shida ya wachezaji, tutasema, lakini engo yetu sisi ni moja tu, ni engo ya viongozi. Hatuna viongozi Simba, tuna mfano wa viongozi, hatuna viongozi.
Kwa mechi ya jana ile tumeona pia kuna sajili mpya ambazo zimefanyika. Unaonaje wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na performance yao jana?
Siwezi kuwazungumzia wachezaji wapya kwa sababu mimi kila dirisha linapofunguliwa la usajili ninakuwa na wachezaji wapya. Yaani ndio klabu pekee ambayo yenye historia ngumu ngumu duniani ni klabu ya Simba Sports Club. Msimu uliopita, na kukumbusha kabla sijafika hapa, msimu uliopita Simba tumeingia fainali ya shirikisho. Hatujawahi kuingia fainali na ubora wetu wote klabu ya Simba toka mwaka 93, kabla wakati huo haitwi shirikisho. Tuliingia fainali wakati huo mimi na miaka miwili mpaka tumeingia fainali mwaka jana. Lakini cha kushangaza, kocha yule aliyetuingiza fainali kwenye shirikisho, kocha yule aliyetufanya kwamba wachezaji wetu wawe bora, tumemtoa mchezaji bora Jean Charles Ahoua, lakini kocha yule yule msimu huu umeanza wamemfukuza wachezaji. Kocha yule kawasajili wachezaji 10 na wakafukuza wachezaji 10. Dirisha hili tena dogo tumewafukuza wale wale wachezaji 10 ambao wamesajiliwa, tumewafukuza 7 mpaka sasa hivi tumewaingiza 6, baada ya huyu mmoja tu. Hiyo klabu ni klabu aina gani duniani ambayo inaweza kuleta mafanikio? Sisi kila siku tunajenga timu, na kwa hali ya uongozi unavyoendelea tutaendelea kujenga timu mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo mimi sioni kama nina sehemu ya kuweza kuzungumzia, lakini naiona kwenye sehemu ya kuweza mimi kuwalaumu viongozi.
Kwa hiyo Malaika, unaamini kwamba wachezaji ambao wameondoka kina Ahoua na wengine walistahili kubaki kwenye kikosi cha Simba?
Sasa labda kuna swali moja tu. Kama hawa viongozi akina Mangungu, unajua ukimweka, unajua Mangungu ni sawa na taulo, yaani sawa na ile taulo la hotelini. Taulo la hotelini ile halina mpaka. Kila mla chakula kile lazima achukue ajifutie na ondoka zake. Taulo linabaki pale pale. Yaani Mangungu ameshakuwa ni jalala. Tunapiga mahesabu. Kama wameweza kumuondoa Jean Charles Ahoua, ndio mchezaji bora msimu uliopita na ndiye amefanya makubwa mpaka kwenye shirikisho. Wameenda kumuondoa, wamemrudisha Carlos Siama. Hivyo viongozi kwa kisawa kiakili. Hawa viongozi kwa wajitambua. Viongozi wa kweli wanaitakia mema klabu ya Simba. Klabu ya Simba inaenda kuteketea. Sasa tuko shimoni.
Na ili shimo anatuingiza ni Mangungu, sio mwingine. Watu wanasema kwamba bodi ina shida. Mangungu, simama utuambie kama bodi ina shida. Sisi mashabiki na wanachama tuna mamlaka ya kusema kama bodi ina shida tutafute mwekezaji mpya. Mo kama ina shida anakaa Simba fanya nini? Kwa hiyo mimi ninapongeza sana lile tukio la jana, yule kijana kumzibua ngumi, na lile sio ngumi tu, alipaswa Mangungu apigwe mpaka akalazwa hospitalini. Maana kwa haya mwenendo wa klabu ya Simba unavyoendelea unatia mauzi. Ndugu mwandishi wa habari, mimi hapa nilipotoka nimekula jana kabla sijaenda Taifa, mpaka sasa hivi sijisikia hata njaa, ni kwa ajili ya maumivu mabaya ya klabu ya Simba. Simba mechi 4 klabu bingwa tuna pointi 1. Who are you klabu ya Simba? Simba sasa hivi tayari imeshakuwa kama dangulo tu yani. Mtu mwenye 200 anaingia anamchukua mwanamke. Mtu mwenye shilingi 10,000 anaingia anachukua mwanamke. Imekuwa ni sehemu ya watu kwenda kuchukua pointi 3. Kila klabu sasa hivi ikiambiwa kutoka na Simba wanafurahi na kuchekelea.
Kwa hiyo na matumaini yoyote bana Malaika kimataifa?
Alafu mwandishi ukiniambia tumaini naweza yani ninaweza yani kwamba unanikasirisha. Yaani mwandishi ukiniambia nina matumaini yoyote, nina wasiwasi mwandishi utakuwa wewe ni miongoni mwa Yanga wewe. Utakuwa ni miongoni mwa Ngungu.
Bado mechi mbili.
Sana. Ah, lazima nitake lazima, nitake lazima.
Bado mechi mbili. Bado mechi mbili lakini.
Nitaacha kufanya interview.
Bado mechi mbili.
Nitaacha kufanya interview. Huwezi kuniambia kwamba nina matumaini tayari nimefunga mechi 4 hapa na pointi 1, bado mechi 2 za kwenda kupoteza muda tu. Mimi na matumaini gani mwingine? Mwandishi sikuelewa, mwandishi sikuelewa mwandishi. Kama mtuma na Mangungu niambie.
Mechi zilizobaki sasa hivi, mna mechi moja nyumbani, mna mechi nyingine ugenini. Si ndivyo?
Sina haja kuniambia masuala ya mechi zilizobakia. Simba tumeshatolewa. Yaani wewe uniambie kwamba je, unajipangaje katika msimu au katika ligi ya ndani? Simba kwenye klabu bingwa tumeshatolewa tayari. Ukiniambia swala kusema tu kwamba tuna tumaini gani? Wewe mwandishi utakuwa ni mnafiki, wewe mwandishi utakuwa ni miongoni mwa Mangungu, kama umekutuma toka. Usinichanganye na mimi.
Okay, kwa mchezo wa jana umeshakwisha sasa. Unafikiri kwa kikosi chenu hiki ambacho kipo, je, kwa msimu unaokuja sasa itakuwaje?
Sisi hatuna kikosi.
Unashauri kwamba waendelee kuwepo wachezaji, kwamba labda kuna namna ambapo wanaweza wakajengeka kama timu bora zaidi kwa msimu ujao, au una kitu gani ambacho kwa mtazamo wako unasema?
Simba kwanza lazima ufahamu ndugu mwandishi wa habari. Simba hatuna kikosi. Klabu ya Simba hatuna kikosi. Klabu ya Simba tuna nembo ya klabu. Alafu tuna wachezaji ambao wanaingia leo wanaondoka kesho. Yale wachezaji wa Simba.